Yesu Kristo, msikilizaji wa Radio Huruma FM, lakini pia mtazamaji wetu wa Huruma Online TV. Karibu sana wasaa huu maalum kabisa ili tuweze kupata mawili matatu msikilizaji, ambayo yatakwenda kutusaidia. Ndani yake kuna taarifa, lakini pia kuna kukumbushana kama wajibu wetu tukiwa ni Wakristo wa Katoliki tuweze kujua mambo ambayo yanaendelea katika kanisa letu kwa ajili ya kuleta pia maendeleo ya kiroho pamoja na ya kimwili. Na hapa studio za Radio Huruma FM kwa wakati huu msikilizaji, ninaye katibu wa Jimbo Katoliki la Tanga, halmashauri ya Walei, Bi Mary Singano. Atatusalimia na kisha atatuambia ni taarifa gani ambayo ameweza kuja nayo studioni kwetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana wasikilizaji waweze kujua salamu kutoka kwako kabla hujatuambia taarifa ambayo umekuja nayo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuna maamkizi yetu ambayo yanatufanya tunakimbia nalo katika jimbo letu la Tanga. Tunasema Jimbo Katoliki la Tanga, tujiandae kumpokea askofu ajaye.
Mpokea askofu ajaye.
Maandalizi hayo sio madogo, ni makubwa. Kwa hivyo tuko hapa kukumbushana majukumu yetu ambayo yako mbele yetu, kupokea ugeni huu mkubwa pindi tutakapotangaziwa askofu. Tumesambaza michango mbalimbali kote parokiani kwetu, mashirika ya kitawa, taasisi za jimbo. Kila mmoja ana jukumu alilopewa katika kuchangia sherehe hii. Jambo la pili ninalotaka kuzungumzia ni mkutano mkuu wa halmashauri ya walei jimbo. Mkutano ambao ni muhimu sana, ni mkutano wa uchaguzi. Hivyo ni jukumu letu sisi sote tunaohusika na mkutano huu. Barua zimetumwa kwenu. Wanaohusika ni mwenyekiti wa parokia, katibu wa parokia na mweka hazina. Hali kadhalika tuna wenye viti ngazi ya jimbo wa vyama vyote vya kitume. Wajumbe hawa ni muhimu sana kuhudhuria mkutano huu ambao utakuwa tarehe 2 mwezi wa 6 2023 hadi tarehe 3 mwezi wa 6 2023. Barua zimesambazwa, lakini la kushangaza kuna baadhi wanasema hawajazipata. Zilitumwa kama kanda. Kwa hiyo kila kanda imepata furushi lake. Tunawaombeni nyinyi ambao hamjapata barua hizo, nendeni kwenye makao makuu ya kanda zenu, mtazikuta barua zenu huko. Ndani ya barua hizo, napenda tu niwakumbushe majukumu ambayo yako mbele yetu. Jukumu la kwanza ni kutoa mchango wa Pentekoste. Sasa hivi tupo mbioni kusherehekea sikukuu ya Pentekoste, sikukuu ya halmashauri ya walei. Ni sikukuu yetu kubwa, na makusanyo ya siku hiyo ni mali ya kanisa, lakini wanapewa walei ili waweze kuziendesha ofisi zao kutoka ngazi ya chini kabisa hadi ngazi ya taifa. Na taifa pia lina majukumu la kupeleka kiasi kidogo makao makuu ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo mchango wa Pentekoste ni wa lazima, kwa sababu walei ndio wanaochangia, si vinginevyo, ni walei wanaochangia. Kwa hiyo mgawanyo uliokuwepo wa mchango huo wa Pentekoste unaugawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ya mchango huo inabaki parokiani kwa ajili ya ofisi ya walei. Sehemu mbili zinaletwa jimboni, na sisi pia tunatakiwa tuugawe mchango huo kupeleka taifani, na taifani hali kadhalika nao wanaugawa kupeleka kanisa Katoliki duniani. La pili, katika barua hiyo tumeelekeza kwamba ada ya mwaka, parokia nyingi hazijigusi kabisa kutoa ada ya mwaka. Ada hiyo inatuwezesha sisi halmashauri ya walei jimbo kuweza kufanya kazi zetu zinazotukabili. Usipotoa mchango huo, maana yake na kazi sisi tunashindwa kuziendesha. Na mchango huo ni 150,000. Ukitaka kujua kazi zake, wewe njoo katika ofisi ya halmashauri ya walei jimbo, utapewa mchanganuo wa matumizi hayo, ili usiwe na kigugumizi za kutoa mchango ada hiyo ya mwaka. La tatu ni halmashauri Ni vyama vya kitume, nao wana ada yao ambao wanatoa kila mwaka ya 30,000. Kwa hiyo mkutano mkuu unapokuja uje na 100,000 kama parokia, na kama chama cha kitume uje na 30,000. Pia tuna mchango wa jengo letu la Mwenyezidori Bakanja linalojengwa Stakishari Dar es Salaam. Limeshajengwa awamu mbili, sasa tuko awamu ya tatu. Ni jengo kubwa sana, zuri sana, na litasaidia sana halmashauri ya walei taifa kuweza kufanya shughuli zake na shughuli za majimbo yetu Tanzania nzima. Tumeanza kuchangia ni miaka kama zaidi ya 10 sasa, lakini bado tuna kazi kubwa. Mchanganuo wa uchangiaji tuliugawa kwenye parokia zetu miaka 3 iliyopita. Ninawashukuru sana parokia ambayo wamekamilisha mchango huo, lakini inasikitisha kuna parokia hazijajigusa kabisa. Ukija kwenye mkutano mkuu utapata taarifa zote, utaweza kujua parokia yako imechanga vipi. Ninafahamu wote au wachache wa viongozi wamebaki kwenye uongozi wa parokia, lakini ninaamini wengi ni wapya. Kwa hivyo ukija basi utayaona hayo yote yanayokuhusu wewe kama parokia. Tusikose mkutano huo, ni muhimu sana. Ukikosa maana yake umewakosesha waamini wako walioko nyuma yako. Uelewe kabisa kwamba uongozi ndani ya kanisa ni dhamana. Tunatakiwa tujitoe bila kujibakisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Basi ni kushukuru sana msikilizaji pamoja na mtazamaji wa Huruma TV Online, lakini pia wale wasikilizaji wa Radio Huruma. Tumetoka kumsikiliza hapa ni katibu wa Jimbo Katoliki la Tanga, halmashauri ya Walei, Bi Mary Singano, ambaye ameweza kueleza mambo ya kukumbushana katika wajibu wetu kwa ajili ya kuweza kujenga kanisa, maendeleo tuweze kuyaona. Kwa hiyo hakikisha tu kwamba unazingatia taarifa hii, na yule ambaye labda hajaitizama ama kuisikiliza unaweza pia kumfikishia ujumbe huu ili tuweze kwenda pamoja, kwa maana yale malengo ambayo yamewekwa basi kuhakikisha tu kwamba tunayafikia kwa asilimia fulani. Mimi nikushukuru sana. Jina langu naitwa Victor Mkelo. Endelea kuitegea sikio Radio Huruma FM na pia tazama Huruma Online TV. Tumsifu Yesu Kristo.